90 za mchezo zimetamatika, Young African dhidi ya Kagera Sugar. Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora wa Yanga leo ulianzia nje kwa Mwalimu Nabi pale kwenye benchi lake la ufundi. Mimi niliwaambia watu kitu ambacho kitawaua leo Kagera ni urejeo wa Mwalimu Nabi haraka kabla ya wao kucheza na Yanga Afrika. Ndio kilichokuwa kimetokea. Angalia line up ya kikosi, hayuko Joyce Lomalisa, yuko Kibwana Shomari. Angalia ile line up, Morrison anaanzia benchi, Kia anarudi uwanjani. Tulishazoea mechi za hivi karibuni Kia anaanzia benchi, lakini Nabi kuonyesha yeye ni profesa kwenye mpira na ligi kuu ya Tanzania, anaanza na Stephane Aziz Ki na matarajio yake yanamlipa. Angalia kiwango cha Aziz Ki. Mimi niliwaambia watu wasishangae sana uwanjani muda anafunga goli la pili lile la Kideoni. Nikamwambia watu huyu ndio Aziz Ki ambaye tumemfuata Ouagadougou. Kilichokuwa kinamfanya kile ni form tu, ni temporary, but class yake ni permanent. Kwa hiyo ile ni class ya Aziz Ki, yule ndo Aziz Ki. Kwa hiyo mimi hakunishangaza, ila nilifurahia tu kwa sababu ametoka kwenye form mbaya amerudi kwenye class yake. Ndo alichokifanya. Goli la pili kama sio zile nyavu. Sasa hivi tulikuwa tunaangalia mpira unaenda Vingunguti kama sio Buguruni. Kwa hiyo tushukuru pia uwepo wa nyavu nyuma ya goli. Huyo ndo Aziz Ki. Tuje kwa Fiston Kalala Mayele. Afungi tu magoli ya mistakes za mabeki. Anafunga magoli setup kuanzia kwenye D ya uwanja. Anatoka midfield, anatoka mabeki mpaka anakipa, anaenda kufunga goli. Angalia run ya Mayele. Anatoka katikati ya uwanja, anakuja pembeni kwenye wings, anaingia na mpira mpaka anaenda kupachika goli lake. Anazidi kutanua uongozi kwenye mbio za kushindania kiatu. Kwa hiyo what a striker. Mimi nawaambiaga watu Tanzania sasa hizi kama sio East Africa Mashariki, Fiston Kalala Mayele ndo role model wa strikers wote. Yaani yule ndo role model wa strikers wote. That's why unaona akija Sako kama Mayele, akija sijui Beleke kama Mayele. Mwanzo mwa ligi alianza Firi, wakasema huyu ni zaidi ya Mayele. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba kila anayefanya vizuri atafananishwa na Mayele kwa sababu Mayele ndo role model wao. Kwa hiyo tuache hilo jambo la Mayele, sio story tena kwa sababu Mayele alisha prove ubora siku nyingi sana. Tuje kwa goli la mtukutu Father Bernard, Brother Bernard, Bernard Morrison huyo. Ile goli mimi sasa tunasifia goli la Aziz Ki ni kali, ni nzuri. Lakini mwanasoka yote aliocheza mpira leo, wale wachezaji wa Kagera ukiwauliza goli gumu ambalo mchezaji kufunga leo, atakwambia goli la Bernard Morrison. Sio kila mchezaji ana kevu anaingiza mpira kwenye nyavu. Ni goli zuri, goli la kideoni, goli la jitihada nyingi, akili nyingi. Kwa sababu mpira kama ule ukiupiga mkubwa unaenda off target, lakini vipimo sahihi kwenye engo ngumu anafunga goli, unampongeza. Ametokea substitution dakika chache alizocheza kiwanjani, amemlipa mwalimu, amemlipa fitness coach. Maana ile goli kama una fitness pia ufungi. That's why unaona kafunga, kaenda kafurahia kule na fitness coach. Kwa hiyo ni goli zuri kuanzia goli la kwanza, penalty zenyewe zimepigwa za kiufundi. Kwa hiyo ni magoli mazuri, penalty nzuri. Hivyo yani siku imemalizika vizuri. Mtu kala 5G
Kagera Sugar ni kipimo tosha cha kucheza na Yanga kuelekea dabi?
cha kucheza na Simba, si ndio? Simba sisi hatujai kuwa na kipimo kwa sababu ni mwembe wetu wa nyumbani. Tukijisikia saa ngapi tunautikisa tule maembe tunakula. Tukijisikia saa ngapi tuutikise tushinde njaa tunajua. Kwa hiyo mechi ya Simba sidhani kama ni mechi ngumu. Mimi kwa mechi zilizobaki zile pale kuanzia hii ya leo, ya Kagera, ya Simba inayofuata na nyingine za Dodoma Jiji, za Mbeya zile mbili na Prison na Mbeya City, ya Singida. Mimi nishaambia watu mechi ya Singida ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia kiwango cha Kibabage, what a player. Bruno Gomes Barrosa, what a player. Gian, what a player. Batambuz, what a player. Wawa, what a player. Meddie Kagere, what a player. Sasa hizi wale wote nao wataja hapa wako kwenye form. Tena form ile ya juu kwenye kiwanja kigumu kama kile pale, kiwanja sio mazingira rafiki sio nini. Nikamwambia watu hii mechi mbaya sana. Kwa hiyo ndo mechi ambayo nilikuwa naiwaza. Ila mechi ya Simba sio mechi ya kuiwaza kwa sababu hata ukianza timu niliyoifunga magoli mengi tokea mimi nimeanzisha 35 ni Simba Sports, nimeifunga magoli mengi, nimeifunga yani mechi nyingi. Number don't lies. Kwenye mechi zile pale nimemfunga mara 57, amenifunga mara 31. Kwa hiyo namba tu zinatosha kuonyesha kwamba Simba sio mpinzani ambaye namuogopa hivyo sana. Ila ni mechi ya ligi kuu inakuja, tunacheza tunaenda. Ndio maana watu walikuwa na doubt, mbona Nabi kapanga kikosi kizima leo? Kuna dabi inakuja wakati wapinzani jana wamepanga kikosi mpaka goalkeeper namba 3. Nikamwambia watu mechi ya Simba ni pointi 3, mechi ya Kagera ni pointi 3. Zote ni pointi nzuri kuelekea ubingwa. Kwa nini tudharau mechi? Tumeweka kikosi, tumeshinda, tumepata pointi 3. Uwezo kusema unatafuta pointi 3 za wiki ijayo wakati kuna za leo mzee. Ndio kilichokuwa kimefanyika, kiwango kikubwa, tumecheza mpira mkubwa, tumepata matokeo, tunajimwamba fai mtaani. Asante GSM, asante Engineer Hersi kwa kuletea quality players, tunavimba wananchi. Hiyo dabi inakuja itachezwa, wenye kusema Yanga wachai watasema, wenye kusema Yanga wamebahatisha watasema, wenye kusema Morrison mjanja mjanja, goli la kijanja janja watasema, lakini mwisho wa siku atapasuka na pointi 3 tutaondoka nazo. Yaani mimi naamini mechi ya dabi, siamini katika kufa.
Tunasema mechi na matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kudraw. Mimi ninachoamini cha kwanza, mechi ya dabi ya Kariakoo tunaenda kupata clean sheet, either iwe ya draw au iwe ya 5-0, iwe ya 4-0, iwe ya 3-0, lakini naamini kuna clean sheet kwa sababu magoli yao yanafungwa yote Simba na Baleke. Blaza, magoli yote yamefunga Baleke. Mtafutie goli ambayo imefanywa mistakes na midfielders. Baleke anafunga magoli ambayo anafanywa mistakes na mabeki. Kwenye kiwango cha Mamadou Doumbia, kwenye kiwango cha Ibra Baka, kwenye kiwango cha big brain defender Dickson Job, sioni kama zile mistakes wanazofanya mabeki wa timu pinzani wanaweza wakazifanya dhidi ya Baleke. Ili uifunge Yanga Afrika na kuibia siri, kosa lifanyike kwenye midfield zone. Yaani usitegemee kosa lishafanyika kwenye midfield, beki anaenda kufanya naye kosa. Yanga anafanya kosa midfield, beki muda huo unakuta wamejisahau na walikuwa wamepanda kwenda kushambulia, ndio unawafunga goli. Angalia magoli matatu ya hivi karibuni tuliofungwa. Mistakes zimeanza kwenye midfield. Baleke anafunga magoli mistakes za mabeki. Kwa hiyo mimi sioni hata kama wanaenda kupata clean sheet. Maana mfungaji wao anategemea mabeki wafanye mistakes. Yanga Afrika mistakes wafanye mabeki. Mistake ya goli inaanzia kwa midfielder. Kwa hiyo ni moja ya siri na kuibia kwamba kwa nini nasema naenda kupata clean sheet dhidi ya Simba.
Ukiangalia performance ya leo hii ya mfungaji wenu Mayele, ukiangalia leo mpira aliocheza tunaona kwamba alikuwa anafika karibu na goli, lakini ushindi kwake ulikuwa upatikani. Wewe ulikuwa unaona tatizo ni nini?
Labda kelele za wapinzani zilikuwa zinawasumbua, anaona Baleke anakuja, anaona nani anakuja. Kwa hiyo naye kama mchezaji kuna moment anapitia. Lakini mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, amekosa hizo moment unazoziongelea zote za yuko golini. Angalia goli alilolifunga, ka drive tokea huko mwanzoni. Kwa hiyo Mayele, yani sihitaji kumuelezea sana Mayele. Ni tayari proven striker Tanzania kama sio East Africa Mashariki. Ni mwendelezo tu wa kiwango chake na kutanua namba zake. Diarra leo amefika, ameibit quality na rekodi aliyoiweka msimu uliopita. Msimu uliopita amefikisha clean sheet ngapi? Ilikuwa ni 15. Leo ameandikisha clean sheet ya 15. Amefikia rekodi ambayo ameiweka mwenyewe ya 16. Amefikia rekodi na ameivunja rekodi ambayo ameiweka yeye. Mayele amefikia rekodi ya magoli aliyofunga msimu uliopita. Kwa hiyo inakuonyesha ni wachezaji wa design gani. Bado kuna mechi 5 wameshavunja wote rekodi za clean sheet na magoli aliyoyafunga msimu uliopita. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vitu vizuri, vitu vizuri mpaka vizuri tena mzee.
Tutegemee nini kwa Morrison kwa ujio aliokuja nao tangu amekuwa majeruhi?
Morrison ashawafunga Simba. Morrison hamna, yani Morrison hamna mtu East Africa Mashariki au Tanzania asijua kiwango cha Morrison siku ana turn up kiwanjani. Kwa hiyo kama Morrison atakuwepo kwenye mechi ya dabi, nikiangalia tena majamaa zetu Kapombe injury, Manula yuko golini, Inonga ndo ile mazabe mazabe. Wana hali ngumu ndugu zangu in short kwenye dabi. Wanaangalia tu Baleke, waangalie na huku nyuma wana nani? Kwa sababu sisi tuna Musonda anakimbia. Kama Onyango anateswa na Hamza Kaba wa Raja Casablanca, kwa nini asiteswe na Musonda? Wakati Hamza Kaba anakimbia movement kama Kennedy Musonda. Kwa hiyo wategemee makubwa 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 sana. Japokuwa sio mechi ambayo nimeipa focus kwa sababu ni mechi ya kwenda kuchukua point 3, aidha kwa goli moja, kwa mawili, kwa matatu. Kwenda kuangalia mechi inayofuata ya Singida kama nitatangaza ubingwa inshallah panapo majaliwa.
Asante.
Shukrani.
Shukrani mzee.